Kusifu kwa mambo yote waliyosikia na kuyaona, kama walivyoambiwa. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Neno la Bwana.
Yesu Kristo. Kamwene Banyaluko. Mlugagi. Ale Shafiro. Mwalimu. Itonyi. Basi mlugagi nami. Wapendwa ndugu zangu nyote mnaoshiriki ibada hii, ni siku ya kwanza ya mwaka wa Bwana wa 2024. Kwa hivyo tunatakiana heri wa mwaka mpya. Na hapa ndipo mahali pazuri ambapo tunatoa shukrani zetu kwa Mungu kwa kutuvusha toka 2023, leo ni 2020 na sasa. Mungu anapotupatia zawadi ya wakati au nyakati, tujue kwamba hiyo zawadi tunaipewa bila kustahili, sababu ndugu zetu wengi tu katika maeneo mbalimbali, katika jumuiya zetu na familia zetu wameshindwa kuvuka kuingia 2024. Hivi kama sisi tumevuka, Mungu anataka nini kwetu? Mungu anataka muda anaotuzawadi tuutumie vizuri na tuujaze muda huo kwa matendo mema yanayomletea Bwana wetu Muumba heshima na sifa. Na pia Mungu anataka tutumie wakati tunaopewa kwa ajili ya kupanua mahusiano yetu na wenzetu, wajirani na wambali. Tutumie muda huo kwa ajili ya matendo mema, matendo ya fadhila na fadhili, kupanua mahusiano yetu na Mungu na pia mahusiano ya ukarimu kwa wenzetu. Hiyo ndiyo ingekuwa lengo la kukusanyika kwetu hapa siku hii ya mwaka mpya. Mwambie Mungu asante, ilumba hilo kunguruni, na hivi tunaomba kwake pia baraka ya kutumia vizuri muda tuliopewa. Usiwe ni muda ambao tunaongeza mambo ya ovyo, madhambi, bali ni muda wa neema, muda wa baraka, muda wa faraja na wa furaha.
Tarehe ya kwanza ya mwaka sisi kama Kanisa Katoliki tunaitumia kama siku ya kuomba amani katika dunia yetu, amani katika familia zetu, amani katika jamii na jumuiya zetu, amani kati ya watu wa makabila na lugha mbalimbali, mataifa mbalimbali na dini mbalimbali. Pawepo amani, pawepo uelewano, pawepo mahusiano ya kila mmoja kujali kwamba wote tuna baba aliye mmoja. Kwa hivyo wote tuna hali hiyo, tujielewe kwamba sisi sote ni ndugu walio na haki na staha zilizo sawa. Ni siku ya kuomba ili kila mmoja wetu awe ni mjenzi wa mazingira mazuri yanayochochea uwepo wa mahusiano mazuri ya utulivu, wema na haki, na kujaliana, kila mmoja amjalie mwenzake mema. Siku ya leo hapa tulivyo ni sherehe kwetu, lakini kwa kanisa zima moja takatifu Katoliki na la mitume, kwamba tumshangilie Bikira Maria ambaye ni mama wa Mungu aliye bikira safi kabisa. Bikira Maria alibaki daima bikira, hakupoteza ubikira wake wakati wowote ule. Daima amekuwa bikira kabla ya kuzaa, wakati wa kuzaa na hata baada ya kuzaa. Yeye aliteuliwa na Mungu awe ni chombo kisafi cha kumleta yule aliye msafi, yaani mwana wa Mungu, neno wa Mungu alitwaa binadamu wetu ndani ya tumbo safi la Bikira Maria. Kwa hiyo basi tupate kulielewa hilo na kulishangilia hilo. Tunaomba kwamba mama huyu mteule aweze kuwa ni mwombezi wetu, maana yeye aliunganisha ndani yake mambo yote mawili, yaani ndani yake tunashangilia utukufu wa ubikira. Moja hiyo, kwamba binti huyo alibaki daima bikira maisha yake yote, lakini pia akaongezewa heshima na furaha ya kuzaa mwana wa Mungu aliye mtakatifu, Mwokozi wa wanadamu, Kristo Bwana.
Tunamtaja kwamba katika lugha ya wenzetu wa Greeki, yeye ni Theotokos, Theotokos, yaani amemzaa Mungu, kwa sababu kutoka kwake tumempokea neno wa Baba wa milele katika ubinadamu halisi, isipokuwa ubinadamu huo ni halisi katika maana ya ni ubinadamu ulio mzuri, ulio takata, uliotukuka, usio na dosari. Ubinadamu wa mimi, ubinadamu wa wewe, ubinadamu wa sisi sote ulichafuliwa na kosa la wazazi wetu wa kwanza, Adamu na Eva. Lakini Bikira Maria yeye alimzaa mwana wa Mungu, binadamu halisi, lakini aliye mkamilifu, aliye mtakatifu, aliye chanzo na kiini cha utakatifu wote. Ndio sababu mama huyu leo tunapomshangilia tunaungana naye anapoimba akisema, moyo wangu wamshangilia Bwana na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Ule utenzi ambao tunauimba, tunausali kila siku katika masifu ya jioni. Moyo wangu, anasema mama huyu, na sisi pamoja naye tunamwambia shangazi, mambo ni mazuri kwako, na sisi tunaungana nawe kumshangilia Mungu ambaye ni wokovu wetu. Leo kwa hiyo, kwa namna ya pekee pia tunaimba ule utenzi wa masifu makuu ya Bikira Maria na kwa Bikira Maria, kile ambacho tunaimba. Wengine wetu ni wazoefu, wengine labda ndio wanausikia mara ya kwanza wimbo huo wa Akathisto, sifa kumkuu, litania za kweli, ambapo tunamtaja Mungu kwamba ni mtenda maajabu, anayatenda yale ambayo ni makuu. Ameyatenda hayo ndani ya nafsi ya mama yetu Bikira Maria, na sisi tunasema Mungu, wewe ni mkuu, wewe ni wa ajabu, wewe ni mtukufu, na unatukuka hata katika nafsi ya huyu mama yetu. Basi ndugu zangu, katika siku hii ambapo angalau mawili tumeyafanya kulibariki kanisa letu baada ya mahangaiko ya muda mrefu kufikia hatua hii kwamba kanisa leo linabarikiwa, na msiseme linafunguliwa. Mimi sikuja kufungua kanisa, nimekuja kubariki, kuomba uzito wa wema, huruma, upole wa Mungu ushuke juu ya Familia yake ya parokia hii. Ndio sababu mtaona nyinyi mliandaa kwamba kuna kukata utepe. Tutakata utepe baada ya kumaliza ibada, ambapo tutasema kanisa hili limebarikiwa, ingawaje labda nimeona limefunguliwa, lakini limebarikiwa. Ndio maana ingekuwa ni kosa kusema tukate utepe ule na kufungua kitambaa kabla, maana pale lime imekuwa, alafu lazima kuandika lita. Tunaelewana jamani? Lugha hii. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu ambaye ameturuhusu tuweze kumkaribisha ndani ya hekalu hili kama tulivyosali na kuomba baraka kwa njia ya maji ya utakaso. Kwa hiyo basi tunamwomba mama huyu atuombee kwa mwanaye Kristo ili tupate kutunza ndani yetu neema yetu ya kuwa sisi tu ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yetu. Tujaliwe kuwa ni hekalu, makazi, mahali rasmi ambapo Mungu anatukuzwa na sisi tunapata wokovu. Kila mmoja wetu ajionje kwamba ni hekalu, na hivi tuheshimu nafsi zetu, tuheshimu miili yetu, tuheshimu maisha yetu, yaweze kuwa ni sifa kwa Bwana, na pia yawe ni nafasi ya kuchota na kuzaa matunda mengi ya fadhila, imani, matumaini, mapendo, busara, nguvu, upole na kiasi. Hayo yote yawe ni mazao ambayo yanatokana na baraka tunazozipokea kutoka kwa Kristo Bwana. Tuweze kuwa daima ni wana wa kweli wa Baba wa milele, wana kanisa moja takatifu Katoliki na la tume, na sio vikanisa vinavyozaliwa ovyo ovyo mitaani na mabarabarani. Hapana. Kanisa halizaliwi kwa kutaka mimi, bali lilizaliwa kwa kutaka na kwa sadaka ya Yesu aliyetoa nafsi yake juu ya msalaba ili ajiundie taifa la watu wenye msimamo wa baraka. Hilo ndilo kanisa lake mtume nani? Kati ya mitume, nani aliyetoa ufunguo? Petro. Na sio hawa wanaokuja, mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi ni nani sijui. Hapana. Tuelewane. Bwana atujalie kuiishi Injili yake kiamilifu. Tuwe wainjilishaji, watangazaji wa huruma na upole na utukufu wa Mungu kwa wote kutokana na maisha yetu. Watu waweze kusema huyu kweli ni mfuasi wa Kristo Bwana, pamoja na madhaifu yanayoweza kupatikana, lakini bidii ya kuwa wana kanisa ambao tunazaa matunda ya upendo, upole, usafi, huruma na nidhamu. Kwa hiyo tutaendelea sasa pale tulipoachia, kwamba tumemwaga maji ya baraka juu yetu, juu ya sakafu na juu ya kuta hizi. Sasa tunarudi zaidi kwenye kutazama mahali hapa pa naita kitala, sio yaani kiini ambapo unatolea sadaka. Kwa hivyo tutakuwa na ibada ya kubariki ili ni altare Ambalo ni jiwe tulilolijenga ili pawe ni mahali pa kutolea sifa na shukrani na sadaka zetu. Ndio maana mnaona tumefungua vitambaa, maana ilikuwa bado. Sasa baada ya kulibariki na kulifukiza kwa ubani, ndipo tutalipangusa vizuri na kulipamba. Lazima kusema tulipamba vile vishikizo, kutosha yale yaliyo muhimu ili kuokoa muda. Kulibariki zaidi na kulipamba baadaye kwa kufukiza. Bwana atubariki, Bwana atulinde, Bwana atujalie kuwa waaminifu kama wafuasi wake Kristo Bwana, kwa maombezi ya Maria mama wa Mungu. Msifu.